Kwanza kuna wachezaji ambao hawastahili kabisa kucheza Simba, sio wabaya, ila Simba ilipofika ni top kuliko uwezo wao ambao wanatakiwa wauonyeshe ndani ya timu hilo A. Lakini jambo la pili, Simba kikosi chake mimi ninavyokitizama hakijanyooka, yani hakija balance. Mimi nilizungumza before mchezo nikasema Azam FC miongoni mwa weakness zao namna timu zingine zinavyotengeneza mashambulizi dhidi ya Azam FC. Nilisema mpira mrefu nyuma ya safu yao ya ulinzi. Yani nyuma ya safu ya ulinzi inamaanisha vipi? Ile defense line ile ya mwisho pale wanaposimama wale walinzi wale pale wanakuwa wanakaa mbali kidogo na lango lao, yani karibu kabisa na halfway line pale. Unapiga mipira mirefu nyuma ya safu yao ya ulinzi. Kunatakiwa kuwa kuna vitu viwili, runner mchezaji au runners, wachezaji wanaokimbia nyuma ya safu ya ulinzi, sawa? Na mchezaji mwenye uwezo wa kutuma hiyo mipira nyuma ya safu ya ulinzi, kwa sababu nilisoma mabeki wao si wazuri kukimbizana na mpira. Matokeo yake nini kinatokea? Simba wanacheza na midfielders wengi na mshambuliaji mmoja. Wale midfielders wanacheza kimidfield. Pasi yoyote inayopigwa na Simba kwenye eneo la Azam FC imepigwa kwenye congested area, yani sehemu ambayo kuna mrundaniko wa wachezaji.